Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake za simu ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 7 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Sinde nilikuwa nimempeleka kule nyumbani kwangu ambako hakuna mtu yeyote alikuwa anaishi, na tulikuwa bafuni. Sasa nimemwagia maji, ndipo sasa pombe zikaanza kumtoka kichwani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 8. Sasa ndio unitazame hivyo jamani. Mahe basi naondoka. Nilimpisha. Haikuchukua muda mrefu akarudi na huko alikuwa anajifutafuta maji. Nilikuwa na Girmani, mbona nakumbuka yuko wapi? Sijajua mimi nimekuta umelewa nikakubeba. Nini? Vipi umeshaanza kumpenda Girmani ama? Hapana, sio hivyo Albert. Basi sitaki kabisa maswali mengine. Sikutaka kabisa kumzungumzia. Ni kweli kabisa alikuwa ni ndugu yangu, tena mdogo wangu wa damu kabisa, lakini chuki yake ilianza kuijenga sumu pia kwangu mimi. Alinifanya na mimi nianze kumchukia. Hasa ilikuwa ni mara baada ya kutaka kumdhalilisha Sinde kwa akili ya kutaka pesa kutokea kwangu. Nilimwacha Sinde chumbani, mimi nikatoka na kukaa sebuleni. Akili ilikuwa na tafakari sana jinsi gani ya kuondokana na hii sintofahamu, maana moyo wangu ulikuwa kama sumaku na Sinde kwangu alikuwa ni kama chuma. Albert, sauti ya Sinde ndiyo iliniondosha kwenye dimbwi zito la mawazo. Muda ule alikuwa amevaa shati langu la mikono mirefu ambalo hili lilikuwa limemfikia kwenye mapaja. Ghafla nikajikuta niko namtazama tu, maana alivyokuwa anatembea kwa madaha na ngozi yake nyororo, nywele zake ambazo alikuwa amezichana kuelekea mgongoni, na zaidi ule uzuri wake ambao walikuwa nao vilikuwa vimeshaanza kunichanganya kama kawaida. Uko sawa kweli Albert? Alinifikia Sinde na kisha kunikalia kwenye mapaja yangu. Mwili wote ukaanza kunisisimka kweli kweli mara baada ya Sinde kunikalia vile. Ya. Ndio, ya. Mbona narudia jibu hilo hilo lakini Albert? Alicheka tu mara baada ya kuniuliza hivyo. Yale madimpozi yake na ule mwenye wake, mimi kama kidume kweli, hali yangu ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Nakuja. Unaenda wapi tena? Nenda kubadilisha tu suruali mara moja. Alitabasamu mara baada ya mimi kumwaga hivyo. Hivyo utajizuia mpaka lini Albert? Unamaanisha kitu gani Sinde? Namaanisha. Alisimama na kisha kuanza kulivua lile shati lake taratibu. Alifanya nione maungo yake ya ndani kabisa. Nilizidi kukodoa macho tu kumtazama. Mara baada ya kulivua lile shati sasa akanisukuma kwenye sofa na kisha kupanda juu yangu. Akanivua vesti ambayo nilikuwa nimevaa na kuruhusu mwili wake ulale juu ya mwili wangu. Alikuwa anaendelea tu kunipapasa kiutundu Sinde. Shit. Mihemko ya mwili wangu ilizidi akili yangu. Nilikuwa ni kama mtumwa kabisa mbele ya Sinde. Alikuwa ananijua kunifanya nifanye kile ambacho alikuwa anataka. Na hiyo ndiyo sifa ya mwanamke sasa. Lazima ujue mwanaume wako anahitaji kitu gani. Nikampindua naye akawa chini sasa na mimi juu. Haraka haraka sasa na mihemko yangu nikaanza kuvua suruali. Stop it Albert. Nilikuwa nataka nichezee tu kifua chako basi. Sikutaka kabisa tufike huku. Sinde alisimama na kisha kuvaa shati lake. Albert, good night. Akanibusu shavuni na mimi muda ule akili yangu ilikuwa imeshama kabisa. Nilibaki nimepigwa tu na butwaa nikiwa siamini kabisa kile Sinde ambacho alikuwa ameamua kunifanyia. Sasa ndo kitu gani Sinde? Unajua kabisa nilimshika mkono. Shh, shh. Mimi sio mke wako Albert, sawa? Na wewe sio mwanaume wangu vile vile pia. Lakini hakuna cha lakini Albert, sawa? Nyumba yako ni kubwa sana. Tafuta chumba kingine alafu ulale, sawa? Akautoa mkono wangu na kisha kuingia chumbani, kisha akamalizia kwa kufunga mlango kwa komeo kabisa. Sinde, kweli wewe ni mtu wa kunifanyia hivi mimi kweli? Yaani umenifanya niwe kama mtoto mdogo leo Sinde kweli? Hauwezi kabisa kuamini msikilizaji. Yaani kama kuna siku nilijuta kwa nini Sinde amebadilika, basi ilikuwa ni siku hii. Kwa sababu kama asingebadilika na kuacha tabia yake, basi leo asingenilia kavu namna hii. Yeye ndio angekuwa mwanzilishi kabisa na mimi ndio ningekuwa nafuata. Lakini mara baada ya kubadilika tu tabia yake kuiacha, Basi amekuwa ni mgumu kweli kweli hata kumpata kwa sasa hivi. Asubuhi kulipokucha sasa nilikuwa nimelala pale sebuleni. Nilishtushwa na harufu ya chakula ikiwa inatokea kule jikoni. Mbona hakukuwa na chakula chochote humo ndani? Nilikuwa na wazo vile. Haimaanishi pia hakuna maduka. Nimenunua. Akanigeukia na kisha kutabasamu Sinde. Aisee, kweli umebadilika. Oh, alafu nilisahau. Good morning bwana harusi. Alizungumza pale Sinde na huku alikuwa anakuja kunikumbatia. Ni kwa nini unanifanyia hivi lakini Sinde? Nilikuwa naona kama alikuwa ananionea. Alikuwa anafanya makusudi kabisa kunipandisha hisia alafu ananiacha vile vile tu. Hilo ni swali ambalo natakiwa kukuuliza wewe Albert. Lakini mimi sielewi kabisa Sinde, kwa nini unafanya kama hivi? Nafanyaje? Umekuwa mchokozi sana Sinde. Mchokozi? Sijajua kabisa kama nimeshawahi kuwa mpole mbele yako. Ukiacha ofisini tu. Mimi siku zote niko hivi hivi. Lakini mimi nashindwa kabisa kujizuia Sinde. Ilibidi sasa niseme tu kweli. Akajifanya busy tu akiwa anapika pika kana kwamba alikuwa hajanisikia kile ambacho nilikuwa nimezungumza. Sinde, Albert, nenda kabika kwanza mswaki alafu uje kula sawa? Nataka nimuwahi mama Sinde. Hivyo umenisikia kweli ama ndio umepotezea tu makusudi Sinde? Nimekusikia vizuri tu Albert. Nimekusikia vizuri lakini sijakuelewa kabisa walichozungumza. Sinde please, Albert please. Mimi sio mwanamke wako. Sawa, hebu nielewe basi, umesikia? Lakini ni kwa nini napata hisia za kwamba siwezi kabisa kuishi bila wewe? Wewe ndio unanifanya niwe na furaha. Aliendelea tu na ubize, nikamsogelea na kumfanya nitizame. Albert, nikashuhudia machozi yakinibubujika ghafla tu. Aliangusha vijiko na kisha kunikumbatia. Hata mimi sijajua bado ni vipi nitaweza kuishi bila wewe pia. Lakini sasa nitafanya kitu gani? Mimi siwezi kubadilisha hatima ya maisha yako. Labda hatukupangwa kuwa pamoja daima. Alilia mpaka mwili wote ukawa unatikisika, akionyesha kwamba namna gani ambavyo alikuwa na uchungu. Nikajikuta sasa na mimi nilikuwa nabubujikwa na machozi mara baada ya kuona Sinde alikuwa analia. Ninakupenda sana Sinde. Nakupenda pia Albert. Nakupenda sana. Niliamua kumwambia kile ambacho moyo wangu ulikuwa unahisi juu yake kwa muda mrefu alishakutengana. Tukajikuta wote tunabusiana na hatimaye katika uwanja mwingine wa mahaba. Kiukweli Sinde ndiye mwanamke pekee ambaye nilikuwa nahisi kwamba alikuwa ameumbwa kwa ajili yangu mimi. Na mara baada ya kulala naye sasa asubuhi ya siku hiyo, nilihisi kama nilikuwa nimetoa mzigo kifuani mwangu. Ulikuwa ni mzigo ambao nilikuwa najilazimisha kubeba bila kujua kwamba nilikuwa najiua kidogo kidogo mwenyewe. Utafanyaje sasa? Kuhusu nini? Harusi? Tukajikuta wote tukawa tunacheka tu. Hata sijui kabisa nitafanya kitu gani. Nachojua mimi niko na wewe tu hapa, nina furaha ambayo siwezi kabisa hata kuielezea. Hata sijui wewe mwanamke umenipatia kitu gani yani. Tukaanza michezo kitandani kama watoto wadogo kabla ya kujikuta tukiwa kwenye dimbo jingine tena la mahaba. Hapo sasa usingizi mzito ukanipitia na niliposhtuka sikumkuta kabisa Sinde. Nilijaribu kupiga nambari yake ya simu lakini haikuwa hewani. Nilijawa na mashaka. Ile tu kutizama saa ilikuwa ni saa 7 za mchana, halafu kikao cha harusi ilikuwa ni saa 10 ya siku hiyo hiyo. Majira ya saa 10 za jioni nilikuwa katikati ya kikao kizito na wazazi wangu. Ilikuwa na mara baada ya kuambiwa kwamba siko tayari kabisa kumuoa Sinta. Walau mama nilikuwa naweza kumuongelesha, lakini baba hakutaka kabisa hata kuniona. Aliinuka tukiwa katikati ya kikao na kisha kuondoka zake. Nilibaki na mama tu pamoja na mzee wangu wa ubatizo. Baba, yani nikilala, nikiwa nakula ama napofanya kazi zangu zote ama jambo lolote ile ambapo nafanya, hakuna mwanamke mwingine ambaye namfikiria zaidi ya Sinde tu. Ninampenda sana Sinde kuliko mwanamke mwingine yeyote ule. Ni sawa, hatujakataa, lakini tueleze ni kwa nini hutaki kumuoa Sinta. Tueleze sababu tu, shida iko wapi? Moyo wangu ni mzito tu baba. Hata sijui nikueleze kitu gani, lakini mimi na Sinta ni watu wawili tofauti kabisa. Hatuwezi kuwa pamoja katika maisha. Hapo nikashuhudia sasa mama alikuwa anafuta machozi ambayo alikuwa anamtiririka tu. Sasa tutawaambia kitu gani wazazi wake na wakati wako nje? Na wametusubiria karibia lisali moja sasa hivi, si tumalize kikao mambo mengine yaendelee. Tutawaambia kitu gani? Albert, kama mimi ni mama yako, Nilikuweka tumboni mwangu miezi 9. Nikakuzaa kwa shida na mateso makubwa hospitali. Basi leo nakwambia kwamba endapo utakataa hii ndoa ipite, basi sidhani kabisa kama nitastahili tena kuitwa mama yako. Alizungumza pale mama na kisha kusimama na kutaka kuondoka. Nikamwahi na kisha kumzuia. Kauli yake ilikuwa ni fupi tu, lakini ilikuwa inanichoma kweli kweli. Mama, lakini kuna binti mimi nampenda, nampenda sana mama. Najua sina sababu ya kumwacha Sinta ambayo itanifanya mnielewe. Lakini sioni kama ndoa yangu itakuwa na furaha endapo nitamuoa Sinta mama. Hebu niache huko. Akanipiga kibao cha nguvu pale pale mama. Ni puzi gani ambao unazungumza hapa mwanangu? Ni kwa nini unazidi kunidhoofisha mama yako mimi kila siku? Unanitakia kitu gani mimi? Ama unataka baba yako aendelee kunichukia tu mimi, si ndio? Albert, mimi nimechoka kukupigania mwanangu, sawa? Nimechoka kila siku mimi kusimama upande wako mbele ya baba yako wewe. Unataka endelee kunichukia kila siku mimi? Unatakia nini mimi mwanangu? Mama alikuwa anazidi kulia na kurudi ndani. Alituacha mimi na mzee wangu wa ubatizo nje. Muda ule machozi alikuwa ananitoka tu kidume kutokana na kumwona mama yangu alikuwa analia katika hali kama ile. Baba, nilimgeukia mzee wangu wa ubatizo. Albert, hakikisha unafanya maamuzi sahihi kabla ya hili jua kuzama. La sivyo itakupasa utembelee magoti mpaka Bukoba kumfuta machozi mama yako. Alizungumza pale mzee wangu, kauli ambayo ilizidi kunyongonyesha kabisa moyo wangu. Kiukweli ilikuwa ni kauli iliyokuwa na maana kubwa kweli kweli. Yaani nisipofanya kile ambacho alikuwa anahitaji mama, basi kupata msamaha wake itakuwa ni ngumu kweli kweli. Nilipotazama saa, ilikuwa ni saa 11 za jioni. Mzee naye aliondoka na kisha kuniacha nifikirie vizuri mwenyewe. Kila mmoja aliniacha pale pale nje nikiwa nimechanganyikiwa kabisa. Ilitakiwa kufanya maamuzi ya haraka, lakini nitawezaje? Nilikuwa simpendi kabisa Sinta na sidhani kama nilikuwa namhitaji tena. Lakini sasa nitamweleza vipi mama yangu mpaka kaelewa? Machozi yalikuwa yanazidi kunitoka na huko moyoni nilikuwa namuomba sana Mungu anipatie hekima na nguvu za kukabiliana na jambo ambalo lilikuwepo mbele yangu. Mpaka inafika saa 12 za jioni, hakuwa na majibu yoyote ambayo nilikuwa nimeyapata. Akili ilikuwa ni kama imeganda hivi. Sikuweza kabisa kufikiria chochote. Nikaona ni bora sasa niwape wazazi wangu kile ambacho walikuwa nataka. Saa 12:30 za jioni, kikao cha harusi kati yangu na Sinta kilianza. Walikuwepo wazee wa pande zote mbili. Sinta yeye hakuwepo siku hiyo, na hisi labda ni utaratibu wao huo. Mara baada ya mipango ya harusi kuisha, sasa tuliagana na wakwe zangu watarajiwa, lakini wakati huo nilikuwa na tabasamu tu usoni na huko moyoni nilikuwa na maumivu makali. Kwanza ilikuwa ni kutokujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Sinde, na pili ni kukubali kumuoa mwanamke ambaye niliona kabisa kwamba hakuwa na mwelekeo. Jikaze sawa, alizungumza pale babangu wa ubatizo mara baada ya kunikuta nikiwa nimejinamia tu chumbani mwangu. Lakini babu alikuwa anahitajika unitetee mimi. Sawa, lakini ni sababu gani ambayo ungewaeleza na ingewaingia akilini pale? Kwamba umempenda binti mwingine ama? Jioni kabisa, yani huone kama ni jambo la ajabu kabisa hilo. Lakini ni kweli. Nilikaa vizuri na kumtizama tu mzee huyo. Nifanye kitu gani sasa mzee wangu? Albert, hatima ya maisha yako iko katika mikono yako wewe mwenyewe. Kama unataka kupata majibu ya sintofahamu ambazo unapitia, basi jikabidhi mikononi mwa Mungu. Lakini baba, mbona najitahidi sana lakini bado sipati majibu? Na vipi kama Sinde akipata mwanaume mwingine? Mimi naogopa sana kumkosa baba. Nimegundua kwamba licha yote yaliyotokea, lakini bado nampenda sana na sifahamu kama nitaishi vipi bila yeye. Akanisogelea baba na kisha kunishika begani. Nilishusha pumzi tu. Kuwa mvumilivu kijana wangu, sawa? Mungu anajibu kila kitu na kwa wakati. Najua ndio baba, lakini imekuwa mimi tu ni kwa sababu gani? Kesho naondoka na rudi Bukoba. Niombe nifike salama kijana wangu, sawa? Natumaini utapata majibu ya maswali yako siku sio nyingi. Alizungumza bila kisha alitabasamu. Nilimfuata na kisha kumkumbatia tu. Baba, natamani sana uendelee kuwa hapa. Najisikia faraja sana kukuona. Nafurahi kukuona pia umekuwa mwanangu. Hizi changamoto siku ambapo zitakapoisha, hautakuwa Robert ambaye mimi namjua sasa hivi. Kila kitu kwako kitaweza kubadilika pia. Mzee wangu huyo alikuwa ni mpole kweli kweli. Alikuwa anapenda kuzungumza neno moja moja, lakini kwa umakini na maana ambayo alikuwa anajua yeye. Kuna muda nilikuwa naona kama alikuwa ananichanganya, Lakini mara baada ya kuzungumza naye siku kuondoka, ndipo sasa nikaanza kupata majibu ya kile ambacho alikuwa anazungumza. Ilikuwa ni asubuhi ya siku ya Jumatano. Siku hiyo sikutaka kabisa kwenda kazini. Nililala na kushtuka saa 5 za asubuhi. Nilitoka nje walau kuwasalimia wazee wangu ambao hawa walikuwa hawajaondoka pia pale nyumbani. Nilikwambia niache. Niache kabisa Mama Lea, nitakupiga sasa hivi, nitakupiga nakwambia. Kauli hiyo kali ya baba yangu mzazi ikanishtua kweli kweli. Nilitoka mahali ambapo nilikuwa nimesimama na kutaka kufungua mlango wa chumba cha wazee wangu, lakini kabla sijafanikiwa kuugusa mlango nikasikia mama naye alikuwa anazungumza. Nilikwambia kwamba kama ukinipigia mwanangu kisa Germani, sitaweza kabisa kukubali. Nakwambia kabisa kwamba tutapigana. Nakwambia kabisa. Unajifanya mbabe si ndio? Unataka kuniambia kwamba nilifanya makosa kukuoa ukiwa na mimba ya mwanaume mwingine, si ndio maana yake? Kilichotokea kati yangu na wewe ni mapenzi tu baba Germani, sawa? Ulikubali mwenyewe kumlea mwanangu kama mtoto wako wa kumzaa, lakini hujawahi kabisa kumwonyesha upendo, hujawahi kabisa. Unambagua mume wangu. Mwanangu ana raha kabisa. Yana mwanangu analazimika kumuoa mwanamke ambaye hampendi kwa sababu ya kukuheshimu wewe tu. Lakini ni kitu gani ambacho nataka ufanye? Yana unataka kumpiga kisa amempiga Girmani? Hawa ni ndugu. Albert ana haki ya kumwadhibu mdogo wake mwenyewe anapokosea. Girmani amemkosea heshima kaka yake Albert. Albert hawezi kumpiga bila sababu tu. Kwa hivyo sasa leo ndio umekuwa kundi moja na mtoto wako, si ndio? Nimekuvumilia sana baba Girmani. Nimekuvumilia sana. Nimemtesa sana mtoto wangu mwenyewe. Natamani kuona jinsi gani alivyokuwa ananilia leo wakati alipokuwa akiniambia kwamba hataki kabisa kumuoa Sinta. Lakini mimi nimemuuza. Nimemuuza kwamba asipokubali kumuoa Sinta basi na mimi sitaweza kuwa mama yake. Kweli mume wangu, kweli. Sijajali kabisa hisia zake kisa wewe. Nilisikia mama alikuwa analia kule chumbani, na mimi sasa kilichokuwa kinazungumzwa mle ndani kikaninyima uzalendo kabisa. Kilikuwa ni kitu ambacho sikuwa nimetegemea kabisa. Eti sasa ndio nilikuwa najua kwamba huyu hakuwa ni baba yangu, wakati miaka yote mimi nilikuwa najua kwamba mzee huyu ndio baba yangu kabisa. Machozi yalianza kunibubujika kwa wingi kweli kweli. Na nakwambia hivi, akitoka leo kazini nitamwambia ukweli kabisa kwamba mimi sio baba yake. Na mara baada hapo sasa nitamfuta kabisa kwenye majina ya watoto wangu na nitamfanya mtoto wangu Girmani kuwa mwenyekiti wa kampuni yangu ya BEM. Najua chuki zako ni kwa sababu tu mwanangu ni tajiri tu, ndio maana unamchukia. Lakini nakwambia tu hautaweza kabisa kubadilisha hatima yake kamwe. Kimya. Nakwambia kaa kimya mwanamke, umesikia eh? Nikasikia mama alikuwa amepigwa kibao kule ndani. Uvumilivu kanishinda kabisa. Nikasukuma mlango kwa nguvu kweli kweli. Nilimkuta mama alikuwa amelala tu kitandani na huku alikuwa ameshika shavu. Machozi alikuwa anamtoka tu kule ndani. Haujaenda kazini? Aliuliza pale baba mara baada ya kuonyesha hali ya kushtuka mara tu baada aliponiona. Nilimtizama tu bila kuzungumza lolote. Nikamuinua mama pale kitandani na kisha kutoka naye nje. Mara baada ya kutoka naye nje sasa mama alianza kulia kweli kweli na kuniomba nimsamehe kwa kuficha ukweli miaka yote. Na vipi kuhusu Girmani pamoja na Lea pia? Wale ni damu yangu kabisa mwanangu. Nashangaa licha kumzalia watoto wazuri kama wale bado alishindwa kabisa kukushukuria wewe kama mtoto wake pia. Sasa ni kwa nini mama hukuniambia mapema jambo kama hili? Ni kwa nini miaka yote ulikuwa unanificha mama? Naomba nisamehe sana mwanangu, nimekukosea sana. Nilikuwa natamani uhisi kwamba una baba kama walivyo watoto wengine. Baba gani sasa mama ambaye ulikuwa natamani mimi nihisi kwamba ninaye? Baba huyu ambaye hajawahi kabisa kunionea hata huruma. Ni baba gani sasa huyu mama? Naomba nisamehe sana mwanangu. Wote tulijikuta tukiwa tunalia kwa uchungu. Nilipokumbuka mateso ya kutengwa niliyokuwa nimepitia utotoni, namna ambavyo alivyonifanya nijihisi siwezi kila wakati, alivyokuwa anafanya nijione sina thamani, namna ambavyo alikuwa anafanya nijichukie mimi mwenyewe, na sasa alikuwa analazimisha niwe mwanamke ambaye sikuwa nampenda. Kilio kiliibuka upya kabisa. Mama akanisogelea na kisha kunikumbatia. Nakuomba sana unisamehe mimi mwanangu. Naomba sana unisamehe. Baba yangu mama ni nani? Kilio kwa mama sasa kikazidi mara baada mimi kumuuliza swali hilo. Baba yako alifariki mwanangu. Kutoka alipokuwa tumboni alifariki, lakini mmefanana sana. Ilikuwa ni maumivu juu ya maumivu muda ule. Naomba nisamehe sana mwanangu. Nimekusamehe mama yangu, lakini naomba niahidi kitu kimoja.
Naomba niahidi kwamba kuanzia sasa hivi utakuwa upande wangu mimi. Akanipatia mikono yote miwili kumaanisha kwamba alikuwa amekubali kuahidi. Na kuahidi mwanangu kwamba nitafanya hivyo. Oh, safi sana. Safi sana. Alikuwa ni Girimani ambaye alikuwa ameongozana na baba ambaye huyu alikuwa anapiga makofi taratibu na huku alikuwa anatusogelea tu. Mama na mwana. Hatimaye sasa ukweli umeujua. Sasa nadhani utaelewa ni kwa nini nilikwambia vikao vya kampuni na matukio yote ni muhimu sana kwangu mimi, kwa sababu sio tu nitakuwa mkurugenzi mtendaji, bali mimi ndio nitakuwa mwenye kampuni nzima. Alizungumza pale Girman na huku alikuwa anacheka kile kicheko chake cha dharau kama kawaida. Usoni mwake alikuwa amejaa bandage ya kipigo ambacho nilikuwa nimempatia jana yake. Ina maana kwamba Girman pia anajua. Nikamtazama mama. Nilimwambia baba alizungumza vile. Kwa nini lakini mimi ulinificha baba? Ulikuwa unatamani kuniona niko nazidi kuteseka kwa chuki zako wewe? Ina maana kwamba ndio unipendi kiasi hicho kweli? Mkaidi sana wewe. Sawa baba, mimi ni mkaidi. Lakini labda nikwambie tu kwamba mimi sio mpumbavu baba. Kampuni hamwezi kupata na hakuna chochote ambacho mnaweza kunifanya. Kakaangu anajiamini sana siku zote baba, namjua. Walitizamana mara baada ya Girman kuzungumza hivyo. Hasa wewe mdhalilishaji, siwezi kudiliki kukupatia kampuni hata mara moja. Kwa hivyo naanzisha vita, si ndio? Niita vyovyote ambavyo najisikia, iwe ni vita sawa tu. Basi sawa. Kama nataka vita kaka, mimi niko tayari. Natoka sasa hivi. Nikirudi hapa sihitaji nimkute mtu yoyote zaidi ya mama yangu tu, kwa sababu hii nyumba ni yangu hapa. Huyu ni mama yangu pia, kumbuka hilo. Kama nikiondoka siwezi kumwacha pia, kwa sababu huyu ni mama yangu pia na mimi. Girman, kuwa na adabu sawa. Najua uko na jeuri sana Girman, lakini kumbuka kwamba vita ulianza wewe. Sasa nakwambia kwamba mimi ndio nitakayemaliza. Nilizungumza bali kisha kuondoka zangu. Unaenda kwa Sinde, Sinde we? Alizungumza bali Girman. Nikajifanya ni kama nilikuwa sijamsikia kabisa, lakini ni kama alikuwa ameotea hivi. Ni kweli kabisa muda ule nilikuwa nakwenda kwa Sinde, maana tangu tulipoonana jana sikujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu. Kwanza nikaanza kumpigia simu jamaa mmoja hivi. Niambie, poa tu bosi. Nyumba vipi umeshapata? Yaani kama umeotea hivi bosi, yani hapa nilipo ndo nimekuja kuangalia kwenye hiyo location ambayo umeitaja hii. Ni karibu na bahari, si ndio? Swadakta kabisa bosi. Sawa basi, malizana naye na kisha nisheke. Haina noma bosi. Nusu saa baadaye nilikuwa nje ya nyumba yake na Sinde. Ilikuwa ni kipindi cha mvua. Basi mvua ilikuwa imenyesha mpaka nyumba yote ilikuwa imejaa maji. Wamehama. Mwaka huu sijui hao wataenda kwa nani. Lakini mvua zikianzaga tu kunyesha watu wa mtaa huu wote waona hama. Wanarudi mvua zikishatulia. Yalikuwa na majibu ya maswali ambayo nilikuwa nimeuliza mara baada ya mtaa ambao walikuwa naishi Sinde kujaa maji kama bwawani. Kulikuwa na bonde kidogo ambalo hili lilikuwa linapelekea eneo hilo kutuama maji mengi. Ndio maana atakuwa aliondoka nini? Lakini sasa aliondoka atakuwa ameenda wapi? Maana ndio apokee kabisa mpaka simu zangu. Maswali yalikuwa ni mengi kweli kweli kichwani, na mimi lengo langu lilikuwa ni kumsurprise Sinde kwamba nilikuwa nimewanunulia nyumba mpya. Siku hiyo ilipita bila kupata taarifa zozote za wapi Sinde alikuwepo. Siku iliyofuata nayo pia ilipita na hatimaye wiki mbili zilikata nikiwa sijamuweka kabisa Sinde wangu machoni wala kupatikana hewani. Hali ya sintofahamu ilizidi kutanda moyo wangu, na ongezeka ya idadi ya maadui niliona kama ilikuwa inaongezeka, basi ndio nilikuwa napatwa na hofu zaidi. Nakumbuka mara ya mwisho kuzungumza na Sinta kwenye simu ilikuwa ni mara baada ya mipango ya harusi. Alikuwa ananitaka nimsindikize kuchagua gauni la harusi. Sijisikii vizuri Sinta, mwambie dada yako akupeleke tu. Lakini Albert dada na shughuli zake nyingi, na wewe ndio mume wangu mtarajiwa. Hivyo ni kwamba itakuwa sio sahihi, maana wewe ndio unatakiwa kuwepo pale kwenye duka ili kusudi uniambie kama gauni linafaa ama halifai. Nimekwambia kwamba naumwa Sinta, usikii? Okay, sawa basi nakuja kukuona, sipo nyumbani. Uko wapi sasa Albert? Niko kwa Danford. Hona mimi nilikuwa nakaribia maeneo hayo hayo, nipo kwenye gari, wacha nipitie hapo tu. Au umeshachelewa tayari? Ndio niko naaga tu hapa niondoke. Sasa si unisubiri jamani Albert, utanikuta nyumbani. Mara baada ya nusu saa kupita akanipigia tena simu. Mbona sasa hata nyumbani haupo? Nimeona niende nikanunue dawa. Albert, mimi unajua kabisa kwamba sipendi michezo yako.
Hii ni mara ya tatu kabisa nakuja kwenu na ukuta wazazi wako tu. Hivi ni kwa nini unapenda kunifanyia hivi Albert? Sinta, nimekwambia kwamba sijisikii vizuri. Sasa nataka nikae nyumbani tu. Nimeona nitoke nitembee tembee japo kidogo nipunge upepo. Basi sawa, leo nakusubiria hapa hapa. Siondoki. Sawa. Mara baada ya masaa 4 akanipigia tena simu. Albert, usiku umeshaingia, mimi nasinzia tu hapa. Sinta, sikiliza. Nenda nyumbani, kesho njoo ofisini na maongezi muhimu sana na wewe. Umeanza tena Albert. Alizungumza bali kisha tukamaliza maongezi. Siku iliyofuata Sinta aliingia ofisini kwangu mapema kweli kweli. Kulikuwa na kitu kweli nilikuwa nimepanga nimwambie. Karibu, akanisogelea na kisha kunikumbatia. Una tabia mbaya kweli Albert. Inaweza kunifanya michezo kama ile jana. Umefanya nirudi nyumbani nikiwa nimechoka kweli kweli na ulizo umefanya kazi gani hata sielewi nijibu kitu gani. Alizungumza vile Sinta na huku alikuwa anacheka mwenyewe, lakini kwangu haikuwa kichekesho kwa vile nilikuwa namtazama tu. Ni kitu gani hiki Sinta? Nilimpatia simu na huko nilikuwa namuonyesha picha ambayo hii ilimshtua kweli kweli. Akaruka hatua kadhaa nyuma. Albert. Nilishuhudia midomo yake alikuwa anamcheza kwa wasiwasi kabla ya kuanza kutirisha machozi ya kinafiki. Ama hujanisikia vizuri kitu ambacho nimekuuliza Sinta? Nimekuuliza kwamba huyu mtoto kwenye picha ni wa nani? Na ni kwa nini uko bado na yule daktari? Umeipata wapi hiyo picha Albert? Hilo sio jibu la swali langu Sinta, sawa? Niambie ukweli Sinta, huyu mtoto ni wako ama sio wako? Albert, basi naomba nikueleze please. Akaanza kujishikashika kichwa mara tumbo mara rusha mikono. Ina maana kwamba ile siku ile mpumbavu aliyokuja nyumbani kwangu na kukuita wewe ni mama watoto wake ndio alikuwa anamaanisha kumbe, si ndio? Ni kweli Albert, ndio. Huyu ni mtoto wangu ndio, safi. Kwa hivyo wewe ina maana siku zote unaniigizia mimi, si ndio? Ni kwa nini hujawahi kuniambia ukweli kwamba una mtoto? Ni kwa nini ulimkana? Alafu kila siku unasema kwamba uko kwa dada yako, uko kwa dada yako, na kumbe unaishi kwa huyu jamaa. Na sio hivyo tu, mna mtoto ambaye ni huyu hapa. Kivipi Albert? Umejuaje haya yote? Maana hata wazazi wangu wenyewe hawajui kabisa. Wewe ni nani Albert? Naomba uniambie ukweli, wewe ni nani? Alianza kulia Sinta, maana alijua kabisa kwamba alikuwa ameumbuka. Sinta hakujua kabisa kwamba mimi nilikuwa nimejua ukweli wote siku moja tu mara baada ya tukio lile la kikao cha harusi. Yaani ni kama matukio yalikuwa yamepangana. Tukio lile la kufahamu ukweli kuhusu baba yangu na kuhusu Sinta, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nimempatia kazi alikuwa ni mtu makini kweli kweli na aliweza kufukunywa vilivyokuwa vimefichika vizuri kabisa. Mara baada ya Steve kumfuatilia Sinta, aligundua kwamba hata ile nyumba niliyokuwa nadhani kwamba ni ya dada yake Sinta kama ambavyo alikuwa anazungumza, ilikuwa ni ya yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Edmund. Na sio hivyo tu, walikuwa na mtoto wa kike mmoja ambaye alikuwa anaishi na Edmund kwenye makazi tofauti na pale. Picha ambazo zilitumwa zikionyesha Sinta yuko na Edmund pamoja na huyo mtoto hospitali. Mara baada ya kutoka hospitali na kuondoka pamoja kuelekea nyumbani zilinistua kweli kweli. Picha ya pili ilikuwa inamuonyesha Sinta alikuwa ametoka sokoni kununua mahitaji, alikuwa anaingia nyumbani hapo. Hiyo ilionyesha dhahiri kabisa kwamba alikuwa amelala humo ndani, na kulikuwa na picha nyingine zilizokuwa zinamuonyesha Sinta alikuwa karibu zaidi na Edmund. Nashindwa kabisa kuelewa nini hasa kilikuleta kwangu Sinta. Nashindwa. Albert, please. Naomba usinifanye hivi please. Nitaweka wapi uso wangu Albert mimi? Naomba niamini kwamba simpendi kabisa Edmund. Yule mtoto ilikuwa ni bahati mbaya tu, lakini mimi nakupenda wewe Albert. Bahati mbaya eh? Bahati mbaya. Hivyo najisikia kweli kitu ambacho nazungumza wewe? Anyway, sihitaji uniambie chochote. Nahitaji uvue pete yangu na unirudishie hapa. Basi. No, please Albert. No, alipiga magoti Sinta. Na kwamba Albert, niko chini ya miguu yako. Nitafanya chochote ambacho utaniambia, lakini sio kuvua hii pete please. Ndio nimekosea, nililala na Edmund siku mbili, lakini niamini kwamba kuna chochote ambacho kilichotokea. Niamini please. Nilimtazama Sinta namna ambavyo alikuwa anayakanyaga. Na vipi kama sitaweza kukupatia hicho ambacho nakihitaji? Nakuomba please. Nakuomba, niliwaficha wazazi wangu kuhusu mtoto. Na vipi wakija kujua ukweli kwamba ndio sababu ya mimi na wewe kuachana? Wataniua mimi Albert, please. Lakini sote tunajua hiyo sio sababu Sinta. Mimi na wewe hatuendani. Yani hata kama ungekuwa hauna bwana, hata kama ungekuwa hujanificha kitu, lakini mimi na wewe hatuendani.
Labda na mimi pia nikwambie jambo Sinta. Siku niliyotakiwa kuhudhuria kikao cha ndoa yetu ndio siku ambayo nilimpata mwanamke wa maisha yangu. Tukafanya kile ambacho wapendanao wanastahili kufanya, na from that moment sitarajii kumkosea tena huyo mwanamke. Na hapo ndipo nilipogundua kwamba yeye aliumbwa kwa ajili yangu mimi, na mimi pia niliumbwa kwa ajili yake. Hebu tuache kufidia mambo kwa kuwaridhisha wazazi wetu, sawa Sinta? Najua haunipendi. Naona hilo pia. Unanifanyia maigizo tu. Kwa nini umeamua kuniambia hivyo Albert? Ni mwanamke gani huyo ambaye unazungumzia? Akainuka na kisha kuketi kwenye kiti. Ni Sinde, right? Nauliza huyo mwanamke ambaye umelala naye ni Sinde, Albert? Akapaniki vile Sinta. Ya, ni Sinde. Why Albert? Ni kwa nini unanifanya hivi kweli mimi? Ni kwa nini unashindwa kuelewa kwamba hii ndoa nataka kufunga na wewe kwa sababu nakupenda? Yaani kweli kabisa kwamba mwanzoni nilikubali maombi ya familia yangu kwa sababu niliambiwa kwamba sifa zako kwamba ni tajiri na ni mwanaume mzuri pia, lakini nikabadilishwa na upendo wako Albert. Nielewe. Mara baada ya kuzungumza kauli hiyo sasa nikakumbuka kauli ya Steve pindi ambapo nilikuwa nazungumza naye siku ambayo alikuwa ametuma hizo picha. Nimegundua jamaa hana kazi sasa hivi bosi, na muda wote anaweza kuuza nyumba anayoishi Sinta kusudi kulipa madeni anayodaiwa. Kwa hivyo sasa hivi tegemeo lake kubwa ni Sinta pekee. Nilikumbuka vizuri maneno hayo ya spy wangu alivyokuwa ananiambia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Simulizi yetu inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji.